Kwingineko, washukiwa wanne wa ulanguzi wa dawa za kulevya waliachiliwa kisha kukamatwa tena dakika chache tu baada ya kuondoka katika mahakama ya Shanzu, kaunti ya Kilifi. Washukiwa hao waliachiliwa baada ya kukosekana kwa mashtaka kwa siku 20, lakini waliporejeshwa kizimbani kwa mara ya pili sasa wanakabiliwa na madai ya kuuza mihadarati walipokuwa katika hoteli moja huko Nyali, Mombasa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina kutoka pwani ya Kenya.
Nabil Lo Ahmed, Bakari Kali Bakari, Steven Mangira pamoja na Lilian Bernard Martin. Wanne hawa walifikishwa kizimbani baada ya kukamatwa mtaani Nyali katika hoteli moja yapata siku 20 zilizopita, lakini hadi leo asubuhi hakuna mashtaka yaliyokuwa yanawakabili, na ndiyo sababu kamili ya hakimu wa mahakama ya Shanzu Diana Mochache kuamua kuwaachilia huru.
Indeed, the Defense Counsel is right that the continuous incarceration of the suspects flies in the face of the doctrine of presumption of innocence. I would therefore dismiss the application by the state and direct that the suspects should be released forthwith unless lawfully held.
Story kwa sababu honestly hiyo church iko pale.
Kisha wakatoka mzima mzima, wasijue maafisa wa polisi walikuwa wanawasubiri. Baada ya wanne hawa kuachiliwa na hakimu Jaji Diana Mochache, walikamatwa tena na kisha kufikishwa kizimbani ambapo sasa wanakumbwa na jumla ya mashtaka 11. Mojawapo ya mashtaka ni kumiliki gramu 540 za mihadarati, thamani yake ikiwa ni shilingi milioni 1.6. Mawakili wanaowakilisha washukiwa hawa walitaka waachiliwe kwa dhamana, lakini upande wa mashtaka ulilinda ukisema uchunguzi haujakamilika na kuwa wanne hawa ni tishio kwa jamii, pamoja na kuwa huenda wakahitilifiana na uchunguzi kupitia mashahidi. Tarehe 8 mwezi Machi ndio washukiwa hawa sasa watafahamu iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Francis Mtalaki, KTN Leo.